Mwanzo 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi 24, hadi 4.
Inasema,
Ehe.
ikawa Isaka
Ikawa Isaka
alipokuwa mzee
alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitika, mimi hapa.
Naye akamuitika, mimi hapa.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba,
Basi nakuomba,
chukua mata
chukua mata yako,
yako, pado
pado
lako
lako na
na upinde wako,
upinde wako,
ukaende nyikani,
ukaende nyikani,
uniwindie mawindo,
uniwindie mawindo,
ukanifanyie
ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushikilie hapa, na roho yangu ikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushikilie hapo, na roho yangu ikubariki, sio mimi nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na roho yangu ikubariki. Sasa kuna jambo ningependa tufundishane mahali hapa. Unaona, Isaka alipofika anataka kufa, kuna jambo aliona sitakufa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo aliona sitakufa na hili jambo. Sasa ilibidi atafute mtu wa kuachilia ili asiende na lilo jambo, sababu ni la muhimu na linafaa kubaki hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamuita mwanawe mkubwa, akamwambia, nenda sasa uniwindie mawindo, unipikie chakula kitamu jinsi nikipendacho mimi, ili roho yangu ifurahi ikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hapa kile chakula ambacho kinaenda kuandaliwa ni kwa ajili ya roho ya Isaka ili iweze kutoa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Si Isaka anatoa baraka, lakini ni roho yake inatoa baraka. Sasa unakuta sisi wanadamu tumeangushwa na hiyo kitu wakati mwingi sana. Unakuta mtu anakubariki kwa mdomo, lakini roho yake haijakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakusifia kwa mdomo, lakini roho yake haijakusifu. Sasa akishakusifu kwa mdomo, unaanza kusema kweli hapa nimeona mkono wa Bwana. Wacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kasema baraka, lakini lazima wewe mwenye kupokea lazima ufanye kitu ili roho ya yule anayemwaga baraka ikubariki. Asiwe ananena tu maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Sijui tunaelewana ama nimebaki peke yangu? Sasa huyu alipoenda kuwinda, unakuta na mama yake naye alisikia akiambiwa, na kulikuwa na pendeleo la mama kwamba ni Yakobo. Na kwa vile Esau alikuwa ameshauza uzao wa kwanza kwa Yakobo, ilimpatia Yakobo wakati mzuri kunyakua ile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye mwenyewe amewahi uza. Kwa hiyo hakuna kitu utasema kwamba amekosea, sababu aliuziwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye alifanya nini? Aliuziwa. Kwa hata mama kufanya kile ni vile aliambiwa, wale uko nao tumboni ni watoto wawili wa kiume, mdogo nini mkubwa atamtumikia mdogo. Na hata ukiangalia baraka, Esau aliambiwa utamtumikia mdogo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameshabariki, lakini kulikuwa na mtu mwingine hapa anafaa kupitisha zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta wewe uko na baraka ndio, lakini yule mtu wa kupitisha zile baraka ndio hujampata. Bwana Yesu asifiwe. Si ati huna baraka, baraka ziko, ama zile baraka huzielewi. Labda uko na mtu ambaye anaweza pitisha zile baraka lakini huzielewi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu labda mwingine ameuza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukauza baraka zako bila kujua umeuza. Sababu Esau alipokuwa akiuza hakujua ni nini anauza. Angejua ni nini anauza, heri angekufa na njaa kuliko kuuza kenye aliuza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta wengi tunang'ang'ana na maisha, kumbe destiny yetu tulishauza. Sasa ni wewe ung'ang'ane kuirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vitu ndio zinatuletea shida hata kwa maisha. Hizi vitu zinatuletea shida hata kwa ndoa. Hizi vitu zinatuletea shida hata kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta, wacha nitoe mfano. Mwanaume ameenda amependezwa na msichana, ameenda amemuoa, yeye anasema amemuoa, lakini hajawahi peleka kitu kwao nyumbani, ili roho ya wazazi ifurahi, ikubariki hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajua tu mtoto wangu anaishi na, lakini unajua wewe mtoto wangu ameolewa, lakini roho inasema hajai nipa kitu. Roho ndiyo imesema, lakini huyu umefurahi kwamba ameolewa, lakini roho inasemaje? Hajawahi nipa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa unakuta kwa vile yule mwanaume hajatoa kitu mahali ameoa, unakuta mabwana wa kiroho wanasumbua mke wake, kwa sababu huyu mwanaume hana idhini kwa huyu mwanamke. Sasa hawa ndio naita spiritual husband wanapata nafasi, sababu huyu aliyeoa hana maamuzi, hakuna kitu amefanya. Roho ya wazazi bado inanungunika, ataleta kitu lini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa na hapa yule mume wa kiroho ndiye anapata nafasi, sababu huyu hana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akishaoa anakuja na kitu kama mahari, kwamba inatolewa na watu wote wanashuhudia kwamba hata kama ni kidogo, lakini imeitwa nini? Mahari. Wazazi wakikaa wanasema ameshaleta hapa ng'ombe moja, unajua huyu ni mke wa wenyewe. Kwa hiyo hata mzazi anajua huyu ni mke wa wenyewe. Hello. Na ndio maana hata wakiachana, akienda akikufia huko, bwana anakuja anasema, nachukua mke wangu niende nizike. Wazazi wananyamaza. Hello, hamjawahi kitu kama hicho? Mwanamke ametoka, amezurura, amezurura, lakini saa ile anakufa, bwana anajitokeza, huyu ni mke wangu, naenda kuzika. Na watu wamefungwa midomo. We, amewahi leta kitu, alileta ng'ombe tatu. Inabidi tu wananong'onezana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Labda waseme kama unataka kwenda kuzika, bili tulilipa shilingi kadhaa, kwa hiyo wewe turudishie hiyo pesa, wewe enda, si mahari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mahari huyu mtu alishatoa, Hata kama ni ng'ombe moja iliitwa nini? Mahari. Na hata kama umeolewa kwa watu wadozi, wamepatia wazazi wako milioni 1 na haijaitwa mahari, hakuna kitu umefanya, hujaolewa wewe. Najua mimi huwa naambia watu ukweli, wanakasirika, lakini najua utajifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu Esau alipouza uzaliwa wa kwanza alijua huyu alipokea, ninapokea uzaliwa wa kwanza. Sasa na huyu kwa ndoa, chenye kinathibitisha ndoa ni nini? Ni mahari. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kinathibitisha ndoa. Na kama hujatoa mahari kwa wazazi wa msichana, kuna shida. We, nasisemi kama hujapeana mahari, sitaki uende kugombeza mwenzako. Tunaendelea, Mungu atatuonyesha vile tutatumia njia mwafaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona, tuseme tu kwa mfano, unajua sisi wa Kiluya lazima ng'ombe iende, si pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Waluya, wanamaanisha lazima ng'ombe iende, hata kama ni mbili, lakini iende, iseme hii ni ng'ombe zimetoka kwa fulani. Ukienda kwa Wakamba lazima mbuzi 3 ziende, ndio wajue huyu ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta wazazi ni watapeli, wanachukua huyu aliolewa huko akatoa ng'ombe moja mbili, wakatoka akaolewa huko kwingine akatoa ng'ombe moja mbili, akaolewa huko, kitambo aende kufa, matatizo matupu. Ndio unakuta mwili inaibiwa na huyu, wanaenda wanafukua, wanarudisha huko kwingine, inapelekwa kotini, inakaa miaka kwamba tunangojea koti iamue nani atazika. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yanaanzia rohoni. Ndio maana naomba kama uko superpower na umeoa, lazima ujue kutambulisha mke wako kwako, ili yale maroho itakapokuja inataka kumvamia mke wako, inakuta kuna mahari umetoa, kwamba na roho ya wazazi imekubali kwamba huyu ameolewa kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndoa ukielekeza kiungu, hakuna mwanamke yeyote atavunja hiyo ndoa, sababu tayari miungu inajua huyu ni mke wa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ndio unakuta mtu anaoa hajapeleka kitu kwao na anasema ni mke wangu, tumezaa na yeye watoto. Na huyu akishaenda anaenda anaolewa kwingine, mwingine anakuja anasema huyu ni mume wangu, na anajua kabisa hakuna mahali ilitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema huyu ni mume wangu, lazima mimi nikiwa hapo nitakuuliza maswali. Huwezi sema umezaa na mtu alafu useme ni mume wake. Ndio maana watumishi wamekuwa na kazi ngumu ya spiritual husband, sababu huyu hana idhini kwa huyu. Sasa huyu anachukuliwa tu na maroho kupelekwa vile atapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe sasa ujue utafanyaje ili kulinda nini? Ndoa. Lazima kuwe na roho ambayo iko kwa nafasi ya kupokea ile sadaka ili roho ifurahi, ibariki ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si ati oh, mimi nimeolewa mahali fulani, mzazi hajapata kitu chochote. Labda unakuta wewe umeolewa ndio uko na mzazi, na ule mzazi hajapata kitu, mjomba ndiye alienda akapokea kitu. Halafu wewe unaamini ndio wewe umeolewa, bado hujaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta ndoa nyingi ziko na visirani, ndoa nyingi ziko na vita, kwa sababu hazijakubaliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Mimi najua hapa mtasema amen, nitasema mwenyewe amen. Hello. Unajua ukisema ukweli kuna mtu unaongea naye na hawezi sema amen haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kitakacho kuweka kwa ile ndoa ni maombi yako uambatanishe na ile mahari ulitoa. Ni maombi yako upatanishe na kile vile vitabu vilisomwa. Mungu, neno lako linasema hivi, angalia siku fulani mimi na mume wangu tulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kulinda ndoa unaambatanisha na kile kilifanyika katika maisha yako ukimshirikisha Mungu. Halo. Sasa hii ndoa haitavunjika hata kama watu watakuwa tu wanaingia wakitoka, lakini wewe huko unaitwa uto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwa vile haya maroho yanajua huyu mtu hajaolewa, ndio maana yanatatiza ndoa. Sababu hii ndoa haina kiapo. Hello. Hii ndoa haina kiapo cha kiroho, kumaanisha ya kwamba roho zote, roho ya mzazi na roho ya mama, ya wazazi wote wawili wajue mtoto wetu ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijasema enda nitafutie chakula nikubariki. Enda utafute chakula roho yangu ikubariki. Utajuaje roho imekubariki? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje roho imekubariki? Ni ngumu. Roho ikikubariki utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa hivyo kama wewe umeolewa, sasa nije kwa wasichana. Hello. Wewe umeolewa na huyo ambaye alikuoa hana hata nafasi ya kupeleka mahari kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unakuza kuta unaweza kaa na mtu ukitaka kutoka una shida, sasa nitafanyaje? Mzazi huko anasema wewe hujanitumia kitu, unajifanya hapo umeolewa, rudi hapa. Sababu kuna kapingamizi kametoka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua tena unasikia mwingine anasema kabisa, mume akimwekelea kofi, unanichapa kwani ulitoa nini? Halo, hamjaisikia lugha kama hizo? Unanichapa kwani ulitoa nini? Sababu unajua roho ya huyu inajua kabisa hakuna kitu huyu alitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama roho yake inajua kabisa hakuna kitu ulitoa, kwa hivyo huna hiyo ndoa haina security. Bwana Yesu asifiwe. Na inatakikana sasa wewe kama msichana ama mama wa watoto wa mwenyewe, lazima ufanye kitu kwa huyu bwana ili ndoa yako ikubali na yeye akubaliwe, akili yake ifunguke, atoe mahari. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unamlazimisha, kumbe kuna maroho iko nyuma yako inamwambia, akitaka kupeleka mahari naambia wewe, huyu ni mke wangu, hiyo pesa inapotea. Akitaka kupeleka mahari, wewe, huyo ni mke wangu, hiyo pesa inapotea. Unakuta mnakaa miaka yote bila kupeleka mahari kwenu, na si ati hampati pesa, pesa iko. Bwana Yesu asifiwe. Kisa na maana kuna maroho nyuma ambayo inazuia huyu mtu asiende kwao kutoa mahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wewe unaolewa, unajua saa ile unaolewa sura yako ni nzuri ya kitoto, ukiangalia hivi ni sawa, lakini ujue kama huyu aliyekuoa ameoa sura, ujue kesho itaharibika. Hello, si tunaelewana? Kama huyu aliyekuoa kama ameoa sura, ujue kesho itaharibika. Kama Huyu aliyekuoa kama ameoa figa, kesho itaharibika. Sababu huwezi niambia ukiwa msichana ukishajifungua watoto watatu utabaki na sura ya kisichana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wewe ni mkonde vizuri, uko na figa 8, sasa utaenda upate pesa ukule chenye unataka, unakuwa mnono. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kesi ilikuja kwangu. Sasa mimi nikaita mzee kando, nikamuuliza, mbona hapa naona mke wako wewe uko na makosa mengi sana yenye mke wako anasema, lakini wewe hujanieleza kosa kama hata moja. Shida iko wapi? Kwa nini unakataa huyu mwanamke? Unajua aliniambiaje? Wewe huoni vile amenona? Nikajua oho, hizi visirani zote zinapitia pitia tu sababu huyu ameno. Nikamwambia si ni baraka, anakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua sisi watumishi tunaona tunapatana na vitu vingi sana. Halo. Kwa hivyo ukishaolewa lazima ujue kwa nini huyu mtu akanioa. Hiyo sababu ndio inafaa uilinde miaka yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mwingine ameolewa tu sababu ya tamaa. Mwingine ameoa kwamba ni kweli anataka mtu wa kuzeeshana na yeye. Sasa huyu mwenye kuoa kwa sababu ya tamaa lazima uwe unaomba kwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ukiomba kila wakati utakuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa hebu niambie, mtu anaachwa sababu amenona. Sasa anaangalia ile picha alioa, si ile picha ako nayo kwa nyumba. Mpaka ujue huyu mtu amependa figa. Mwenye amependa figa ni wewe ujipange, uende ama usiende. Na kabla hujaingia kwa ndoa lazima muulize hiyo, ujue hii figa niko nayo leo, si ile nitakuwa nayo kesho baada ya watoto watano. Kwa hiyo kama umeoa figa, uniambie hapa kama unaoa figa, nisizae. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua ile figa itapotea. Sababu hata mimi nikioa hii sura niko nayo sio ile nilikuwa nayo nikioa. Sababu hata ile picha yangu nilipiga 1987 nikionyesha mtoto wangu walikuwa anakataa, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sura, yule mtu amevuta ile sura ni ndugu yangu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakataa kabisa, huyo si mimi na ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umeoa sura, hiyo sura itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umependa mwanaume sababu ya sura, ujue kuna wakati itaharibika. Na kama umempenda sababu ya pesa, ujue maisha ni milima na mabonde, kuna wakati zitaisha. Sasa lazima ujue umependa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hufai kuweka kwa akili. Kama ni sura, jua huyu mtu atazeeka na sijui sura yake ya uzee itakaaje. Mwingine atakuwa akicheka unafikia labda analia. Sababu najua hujui mtu atazeekaje. Kila mtu anazeeka staili yake. Hamjaiona nyenye wazee au mimi ndio naona peke yangu? Hebu mchekeshe, alafu uangalie sura vizuri. Yule mzee vizuri. Hebu mchekeshe. Utashangaa sasa hii babu aliangalia wapi kwa hiyo?
Yaani ukiangalia kasura kake ka kisichana, huyu si huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ndoa, wewe msichana lazima ujue ni nini umependa na chenye umependa, je, kitadumu? Bwana Yesu asifiwe. Kile umependa ndio unafaa kuangalia kama kitadumu. Sura jua haitadumu, pesa jua hazitadumu, sababu kuna milima na mabonde. Ukishaolewa mlikuwa tu wawili, mkichoka kula, mkichoka kupika, mnaenda hotelini mnakula chips na soda, mnakuja mnalala. Sasa hivi mko na watoto watatu, mtaenda kula chips? Sasa unakuta mwingine anasema siku ile ulinioa tulikuwa tunaenda kula chips hotelini na watoto. Hiyo siku hatukuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa wewe ambaye umeolewa na mahari haijatolewa na unapenda mume wako apeleke mahari kwenu, tunaelewana eh? Hapo kipotea ukiniuliza swali nitakujibu. Wewe ambaye umeolewa na unatamani mume wako apeleke mahari kwenu. Unajua watu wanadhamini harusi kuliko ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Alafu unakuta ujinga mwingine katika ndoa. Unakuta kwa vile mimi ninaoa, ninachukua tu rafiki yangu ambayo tunatembea naye pamoja. Sasa yeye ndiye atakuwa msimamizi wa harusi. Sasa hii ndoa ikivunjika, sasa mtu mwingine ndiye anakuja kutengeneza ndoa. Si tunaelewana? Yaani mimi kama naolewa ama naoa fulani ni rafiki yangu, yeye lazima nimshirikishe kwa hii. Unashirikisha mtu ambaye hatawahi kushauri. Halo? Wewe kama unaolewa, tafuteni mtu wa heshima, akikanyaga kwa nyumba yenu mnatetemeka wote. Halo? Tafuteni mtu wa heshima ambaye akisema wacheni ujinga mnaacha. Si ati huyo ni rafiki yangu, akija mnaanza kukumbushana vile mlikuwa mnazunguka kule. Hiyo ni ujinga. Na hili swala limesababisha ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu waliosimamia harusi si watu wanaweza shauri mtu.
Amen.
Mtu alisimamia tu harusi kula pilau, na kusimamia ndoa ni baada ya harusi, si kwa harusi. Hello. Kwa harusi ni kuona tu huyu ndio, hii ndoa ikiharibika, huyu ndio atakuwa amesababisha iharibike. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wenye wamefanya harusi ndoa zao zimevunjika na wasimamizi bado wanaishi, sio wamekufa. Na huyu msimamizi aliyesimamia hii ndoa wala afuatilia aone hii ndoa kwa nini imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alisimamia nini? Huyu mtu anafaa kutolewa na mangumi na mateke. Sasa umesimamia ndoa alafu imevunjika. Kwanza wewe mwenyewe umejiharibia CV kwamba fulani akisimamia harusi huwa wanaachana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wanaolewa wangekuwa wanatafuta yule mtu ambaye ni wa heshima kivyake, akikanyaga hiyo nyumba bwana na mke wanatetemeka, huyu mtu ndiye atatengeneza hii ndoa. Msimamizi wa ndoa si mtu wa kuchekacheka naye ovyo ovyo. Anakuja anaweka sura ya kazi. Na ndio maana yule alikuja kuniambia nimsimamie harusi, nilimpa maswali akashindwa kujibu. Nikamwambia kama umeshindwa kujibu tafuta mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nampa maswali ambayo litamkumbusha saa ile wamekosana. Tunaelewana? Nampa maswali sababu ni kulingana na maisha yangu, Kuna vitu navijua katika ndoa, na kulingana na huduma yangu kuna vitu nimeongezewa katika ndoa. Na zile vitu ndio nataka nimuulize huyu akiwa na huyu, kama wamekubaliana. Kwa hivyo mimi nikisimamia harusi nikiingia hivi, vile tu kofi sitawapa, lakini sura ya kazi lazima tuvae. Kama mlijua nije nisimamie harusi, mnaachana kwa nini? Si ungeacha kufanya harusi? Sasa hiyo naweka sura ya kazi mpaka wanaona huyu mtu kwani tu anataka kutuchapa, kaeni chini. Sasa bila hivyo ndoa haisimami. Huyu amekuwa ukiwa na sura ya kitoto, umejifungua watoto wawili, umekuwa na sura ya mama. Sasa anatafuta mtoto mwingine amuoe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa huyu msimamizi akinyamaza tu, hii ndoa itavunjika. Ama mjaiona watu wamefanya harusi wakaachana? Kwa nini waachane na kuna msimamizi? Huyu msimamizi alichukuliwa tu bora mradi. Halo? Kumaliza siku tu hiyo, yani yeye aliona siku ile amechukuliwa ni ile siku ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa na ungependa kufanya harusi, tafuta mtu ambaye akiingia kwa nyumba akiweka sura ya kazi mpaka mume wako ananyamaza. Na ile sifa ya huyo mtu lazima mume wako aijue hii sifa ya huyo iko vipi. Sasa unajua sifa ya mtu ndio inasababisha atengeneze kwingine. Halo. Si ati unachukua mtumishi sababu ameoa akaoa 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 na akaoa. Sasa yule mke ako naye si yule alikuwa anza naye utumishi. Unajua mimi huwa nasema hivi. Unajua kabla hatujaingia kwa utumishi kuna vituko tumefanya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya useme sasa wacha saa hii ninaokoka. Sasa mahali umempokelea Yesu ukaamua yeye atakuwa kimbilio langu, hapo ndio unafaa kuweka ujinga kando. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unafaa kuweka ujinga kando, useme sasa ni mimi na Mungu. Sasa hapo umeamulia, unaangalia usimkosee nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta umeolewa mahali watu hawaokoki na wewe umeokoka na tayari mko na watoto na yule ambaye hawaokoki. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kitakulinda ni kiapo cha ndoa. Halo. Anaambiwa tampenda kwa raha, ndio. Tampenda kwa shida, ndio. Mbona shida ikija mnafukuzana? Eh? Mbona mnafukuzana? Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa wewe msichana ambaye unapenda ndoa yako, kile kitakulinda ni hiki. Halo? Si mnanisikiza eh? Unajua navuta pumzi kidogo ndio mnisikilize. Kile kitakulinda ni hiki. Sababu unataka watoto wasome na unataka watoto wawe na maisha mazuri. Sasa kile kitakulinda ni wewe uchukue jukumu. Kama wewe uko na kazi, chukua pesa kwa ile nguvu yako, si ya kupewa. Si tunaelewana? Ile nguvu yako. Sio nisemeje? Si unaona hapa Esau aliambiwa enda uwinde. Hiyo ni nguvu ya nani? Ya Esau. Yeye aenda awinde, si ati aenda akope. Aenda awinde yeye na alete, haijalishi utaleta saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta saa ile wewe umeenda kuwinda, kuna wengine ambao wamewinda mume wako muda mrefu. Si lazima uwe makini nao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwape siri ambayo hamjui. Ujue Huyu mtu anaenda kwa mganga achukue mme wa mtu. Kitu cha kwanza ujue hataenda kwa mganga mikono mitupu, si ndivyo eh? Kitu cha pili, saa ile atapewa dawa na mganga awekee mme wake. Anasema sasa na anatii kile mganga amemwambia kwamba ukienda weka hivi weka. Sasa anaweka sema, hey, leo wewe ni wangu, leo wewe ni wangu. Anaweka dawa, wewe ni wangu, anaweka dawa, wewe ni wangu, anaweka dawa, akiamini vile ameambiwa. Halo. Sasa wewe uliyeokoka unaambiwa na mtumishi na ufanyi vile mtumishi amekwambia, hiyo ndoa itadumu? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa na imani, anasema nikiweka tu. Alafu mganga ni mjanja, anamwambia ukishamwekea dawa muonyeshe mapenzi. Sasa si dawa inafanya kazi, ni mapenzi yanafaa, lakini imani yake imemwambia ni da. Sasa imani ya mganga na imani ya huyu zimefanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasikia Coast wanasema ukitoka shule, ni shuleni ama ni kazini? Ukitoka kazini koti inatolewa inawekwa pale, viatu zinatolewa, soksi zinaenda inafuliwa, unaulizwa utaanza na mimi ama na chai ama na kuoga. Sasa mtu mwenyewe anajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunapita haraka haraka. Halo. Sasa na wewe ukipatikana kwa nyumba sura umekunja kama mandazi iliyokosa amira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta unaacha hapo kama mandazi likosa amira, anaenda kutafuta yenye iko na amira huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wengine wako na nini? Na ujinga. Nasema ujinga kwa sababu gani? Ujue tuseme, acha Mungu nisaidie nitumie lugha nzuri nisije nikatumia lugha ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme kwa mfano, unajua mchele ni mchele, si ndivyo? Lakini mchele unabadilishwa kwa vitu vingi. Inaweza kuwa mchele mweupe, inaweza kuwa pilau, inaweza kuwa sijui nini, inaweza kuwa mseto, si ndivyo? Sasa mchele ni mchele. Sasa hapa unakuta kwa vile mume amekuja kwa nyumba akiwa na njaa, sasa huyu mwanamke anaona ya kwamba sasa namfundisha adabu leo hali hapa. Tunaelewana eh? Yeah. Kama tunaelewana ni sawa. Unajua nimesema natumia lugha kubwa eh? Bwana Yesu asifiwe. Unasema sasa hapa hauli kitu. Sasa unatumia kama sababu ya kufanya nini? Ya kumpa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue huu mchele umemnyima, kuna wengine huko nje na iko inasema kama utaanza na mchele ama utaanza na chai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na mume mlevi kuna shida, lazima uwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Halo, si tunaelewana? Sasa yeye huko anaambiwa, je, utaanza na mchele ama na chai ama na kuoga? Yeye mwenyewe ana sasa nianze na epi? Njoo huku, mchele uko hapa. Sasa unakuta saa hiyo tayari ameshachanganyikiwa. Halo. Na wewe huko akija leo huli hapa. Huu ujinga wako leo utakutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue katika maisha kile uwezi mnyima mme wako ni mchele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Heri mnyime chakula kingine lakini mchele usimnyime. Tunaelewana eh? Unajua naongea hivi kwa wale ambao tunawaombea waende kwa waume zao. Nataka mkienda muwe sura ingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukienda aseme mbona sikuwa nafanyiwa hivi?
Bwana Yesu asifiwe. Na akikuuliza maswali, ingia kwa mtandao, chukua ndoa yako kwa mtandao. Hiyo utaikuta kwa mtandao. Mwambie tu hebu watch hii mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu najua utakapomnyima mchele, wale mchele wa nje unatamani huu mchele ambao uko ndani. Sasa anaona sasa kama hii iko sasa, unajua kuna vile unasema hata huko sitapata, wacha nimalizie tu hapa. Sasa kama huko unasumbuliwa kila saa, si heri uchukue hii iko karibu. Umepoteza ama hujapoteza? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Wewe unafaa kufanya kitu ambacho kitaunganisha ndoa yenu ili mume wako afunguke apeleke mahari. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa umepata wewe, si ile umepewa. Tumesemaje? Ile pesa yako, nguvu yako, hata kama umeenda ukafulia mtu akakupa ile pesa, unachukua ile pesa unagawanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ingine unanunua chakula, ukiambia Mungu, hii chakula nampikia leo kutoka kwa hii pesa, naomba ndoa yetu uiunganishe wewe. Sababu Mungu, kile Mungu ameunganisha mwanadamu hawezi tenganisha. Alafu kwa ile ile pesa ambayo ulichukua ukaenda kununua chakula na ukaomba ombi lile, alafu ile pesa uchukue kiasi upelekee mtumishi na umwambie ombea ndoa yangu. Si tunaelewana? Unajua saa ile atakuwa anakula hiki chakula na huku imeombea ndoa imeombewa. Unajua huyu ni Mungu, hakuna mganga atavunja. Bwana Yesu asifiwe. Naambia mtumishi, kwa ndoa yangu ninapitia hii na hii na hii na hii na hii, nifanyeje? Kama ni mimi nitakwambia hii maombi inafaa siku kadhaa, ama hii maombi ni ya siku moja, ama hii maombi ni ya mwezi mzima. Uko tayari? Niko tayari, tuanze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukishamaliza, tayari ndoa yako itakuwa imeshakubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na unakuta wanaume wengi wamehapa na wasichana wengi. Sisi tunaelewana? Wamehapa na wasichana wengi. Wasichana wengi wamehapa na wanaume wengi. Sasa unakuta katika ndoa zile viapo ndio zinaleta shida. Hata huyu mlikuwa naye na akaolewa, hata yeye mwenyewe anakaa kwa ndoa na shida sababu kuna kiapo. Huyu mwingine ameoa na bado ako na shida, hiyo shida ako nayo sababu ya kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakikana hiyo sadaka ikitolewa, lazima viapo vyote vifutwe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Viapo vyote vifutwe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo saa ile utatoa mahari, wazazi wa msichana wajue mtoto wetu ameolewa. Hiyo itakusaidia katika kukaa katika ile ndoa, alafu uunganishe na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaunganisha na maombi inakuwa ni vizuri. Haijalishi ulifanya harusi hujafanya harusi. Saa hii ndio umejua, sababu sitakwambia sasa tafuta mtu akusimamie ndoa na tayari mmeshafunga harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uchukue mtu ambaye ako na sura ya kazi. Akifika kwa nyumba hata unaona mzee, unaona mbona ameingiza baridi. Ndio ujue hii ndoa inaweza tengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Hello. Kwa ile Fanyika, lazima tuweke kwa maombi kimoja kimoja. Sasa utakuta ukishafanya hivyo, mtoto wako kama anaenda kufanya mtihani, unamwambia andika subject zote uniwekee hapa na vile una perform. Bwana Yesu asifiwe. Akishaweka vile ana perform, umuulize andika vile uliperform mtihani wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe utaangalia pale kuna subject ambazo watoto hawazipendi, unaona hii inasumbua mtoto wangu na lazima atafanya. Sasa ukiingia kwa maombi, unaingia kwa kila subject siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua kuna watu wanafanya vitu ambavyo, tuseme kwa mfano, hapa ndani kuwe na watoto wamejaa hapa. Tunaelewana? Kuwe na watoto wamefanya nini? Wamejaa hapa. Alafu wajue wanataka kupigwa. Na mtu atakayewapiga ni mmoja na mlango uko wazi. Je, utawapiga wote? Si utachapa tu wa hapa karibu. Lakini wa pale si watatoroka kwa mlango waende. Lakini ukisema kila mtu apite hapa mmoja mmoja, si kila mtu atapata kiboko? Kila mtu atapata kiboko. Sasa maombi yetu ni kwamba unaandika zile subject, kila subject unaombea na changamoto zake. Kama huyu anachukia mwalimu huyu, mnaombea hiyo. Kama hii anaipenda, tunamuombea aende juu zaidi. Kama hii ako chini, tunamuombea apite pass mark. Na yeye mwenyewe atakuwa anajua zile changamoto, anazishughulikia yeye kama yeye. Sababu huko kwingine kumetengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndoa lazima tuangalie. Ndoa lazima tuangalie. Usichukue tu msimamizi bora msimamizi. Chukua msimamizi ambao unamuogopa hata akiongea. Hata kusimama na yeye karibu unaona hauko comfortable. Unaona tu unaweza ukamkosea, unabidi muachie hatua. Ndio sasa akiingia kwanza unauliza kuna nini? Wewe umempigia simu. Unajua watu wanaulizana, wewe umempigia simu? Ah, sijampigia. Mimi niko nafikiri umempigia. Hebu tusikize. Nasikia anasema nimeonyeshwa hapa mnapigana. Hebu niambieni shida iko wapi? Mnaitana kando, wewe ulimpigia simu. Ah, mimi sijampigia, wewe umempigia simu. Sasa tumwambie nini? Wewe sasa unajua sasa mnaogopa huyu haujui atatoa neno gani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua huwezi simamia ndoa alafu Mungu akose kukuonyesha maono ya hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuja twende tusimamie. Si ati mimi pilau naweza jipikia na naweza nikakula. Halo, nini ambacho ni mimi mahali nimefikia naweza tamani kukula? Kunayo. Si nikitamani naenda dukani nanunua naleta. Sasa nini natamani? Kama ni pilau nitaenda ninunue nilete. Iwe ya kuku, iwe ya nyama, iwe ya samaki. Enda lete hiyo weka hapa. Hakuna. Kwa hiyo usiniambie kwamba unaenda kula pilau. Kwanza kusimamia ndoa, kuna vitu vingine utaambiwa kitu fulani kinatakikana, uweke mkono mfukoni utoe. Si ndivyo? Ni kusimamia ndoa, si lazima nichangie hiyo ndoa. Sio ni pesa bado. Haitoshi mimi kukula pilau siku moja. Sinatosha. Kwanza hata nikinunua kilo moja ya mchele na kilo moja, si ule mchele nilisema ile ingine. Hii sasa ni mchele. Kilo moja ya mchele na nyama, viungo vingi vingi, sintapika pilau. Sintakula nitashiba. Kwa hiyo mimi kusimamia ndoa si kula. Sababu najua baada ya ndoa kuna changamoto za ndoa. Sasa ninawapatia maneno ambayo nikikanyaga ile nyumba wanashtuka. Na hata kama uko Nairobi niko Taveta nitakuja.
Utasikia tu niko hapa Nairobi, njooni mnichukue. Kwani umekuja kwa shughuli gani? Wewe usijali. Hapo hapo mnaishi na kuja hapo. Uone mtu ako na wasiwasi ujue hey, kweli nilisimamia hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu unajua sisi wenyewe ndio tunaweka matatizo katika maisha yetu. Si ndivyo? Tunachukua tu vitu bora mradi. Na unasikia Isaka anasema enda uniletee, nikishakula roho yangu itakubariki. Roho ni ya muhimu sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazungu wanatushinda. Mungu atusaidie. Unajua wazungu wanatushinda. Mzungu anaweza enda tu achune tu maua ya mti hii yenye naona hii. Alafu akienda nyumbani anaenda nayo. Unakuta mwingine amepokea
Pokea paka amepiga magoti.
Bwana Yesu asifiwe. Maua yenye inanyauka, yani akiweka hapo kesho haipo. Wewe unaletewa pilau, unaletewa kitenge, unaletewa weave, bado uridhiki na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue, na wewe msichana lazima ujue mme wangu anapenda nini. Pita huko sokoni, nunua shati, mletee. Bwana Yesu asifiwe. Enda mnunulie shati, leta. Siku nyingine enda nunua longi, sema nimependa tu vae hii. Hii kali imenifurahi, nataka tu vae. Na wewe mme wako akileta, hata kama ni sura mbaya ile nguo ameleta, jifanye unaipenda sana hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ujifanye unaipenda? Unajua ukipenda kitu kila saa kitakuwa mwilini, itararuka haitararuka. Lakini akiona mbona unavaa hiyo, ai nguo nimenunuliwa na mume wangu.
Inanifikiri ni nzuri sana. Na kuna DJ hapa.
Halo. Halo. Sijui tunaelewana? Amekununulia nguo sura mbaya. Unajua niliona mwingine alisema sisi watumishi tunapitia mambo. Sasa mtu anaenda sokoni ananinunulia marangi ya Wakamba hapa. Sasa nikashindwa, kumbe kuna rangi za watu. Halo. Mtu ameenda sokoni amenunua marangi za Wajaluo hapo. Kwani aliambiwa mimi ni Mjaluo? Sasa ile nguo sawa ni mbaya. Hiyo nguo ni sawa ni mbaya, hauipendi. Unajua utapoteza kitu kizuri kwa kukataa kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na nguo, roho haijakufurahisha. Chukua ile nguo vaa. Mkitaka kutoka na yeye, hiyo ndio unavaa. Si tunaelewana? Si yeye ndiye ameleta. Mkitaka kutoka na yeye, hiyo ndio unavaa. Ukitaka kufanya nini, hiyo ndio kila wakati ukienda kanisani navaa hiyo. Ukishavaa mwezi mzima, hiyo nguo itakuwa ni nguo bado? Sitakuwa imeraruka. Mwezi mzima tu, kunyamaza mwezi mzima, ulinde ndoa miaka yote, unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kunyamaza tu mwezi mzima, ulinde ndoa miaka yote. Sasa unajua kwa vile utakuwa umekubali hii matirio mbaya, rangi za kabila fulani, sasa utakuwa umekubali kukaa. Sasa ile mtapita mahali na ndio, suti, naona kanguo ni kazuri, naonaje, uko sawa, unipe. Utakuta sasa atakununulia ile nzuri, sababu ulikataa ile mbaya uliikubali. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbaya si ulikubali? Sasa ukiitisha hii nzuri, sasa atakununulia.
Lakini kama ulikataa ile mbaya, utakuwa na ujasiri gani wa kumwambia anunue? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaelewana eh? Unajua, ninapenda wale ambao ninawafundisha. Mimi niliwaambia siko hapa kujaza kanisa, niko hapa kushuhudia Mungu akisaidia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeombea wengi wakienda, kwa hiyo wasifanikiwe nili wakae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukiwachana na mume wako alafu uje hapa kushiriki hapa, lazima nikufuatilizie kwa maombi, nijue huyu mume wake ako na shida gani na huyu niliye naye ako na shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mimi nimesimama nikwambie, dada, nimekuruhusu, tafuta mume uolewe. Kuna kitu nimeona katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na si rahisi nikwambie, na tangu nianze huduma hakuna mtu nimemwambia hilo. Sababu mtu anapokuja namwambia kitu cha kwanza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akishafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mume wangu alinipigia simu. Niambia, he, ukamwambiaje? Nilimkataza sitaki kusikia habari yake. Niambia, sasa unakataa mume wako uchukue nani? Sasa ningefanyaje mtumishi? Ule ni mume wako, si ni baba fulani? Yaani baba fulani, lakini unajua amenipitishia sana. Hiyo sitaki kujua, ni mume wako. Sasa nifanyeje? Nimpigie? Nimwambie kitu cha kwanza usimpigie, omba Mungu msamaha kwa kumdhalilisha mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu kishamwambia hivi, akishatengeneza na Mungu, Mungu anakuja na kumtafuta paka nyumbani, wanarudi kuishi. Sasa huyu mtu ningemzuia sasa, kwa vile mume wako anarudi, hamisha mume mlete Eldoro. Halo, ningewaambia hivyo, wahamishe waume zao walete hapa Eldoro. Si unataka kujaza kanisa? Huyu amefunguka, alete mume wake Eldoro. Wao sasa sijui tutafanyaje hapa Eldoro. Ili sasa huyu ni mke na mume wako hapa ndani. Si kanisa imejaa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kitu mimi ninafuatilizia ni kwamba nishuhudie Mungu akitenda. Ukisharudi kwako ninaambia Mungu asante, sababu ameshatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo naomba uokoke na usiokoke wokovu wa kawaida. Okoka wokovu wako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Wale ambao tunaenda kufanya mtihani, lazima tuwe serious na kitu ambacho tunaenda kufanya. Na uambie Mungu, naomba unisaidie yale marks nitapata yawe yanaweza niwezesha nipate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yale marks nitapata yawe yanaweza niwezesha nipate nini? Kazi. Sio niko na PhD kumbe ni permanent head damage. Huwezi pata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona watu wako na PhD na wako kwa manyumba? Wanabeba mjengo. Sasa anasema yeye ndiye anajifanya yeye ndio foreman wa mjengo. Heri uwe engineer wa kugombeza watoto wa watu. Ulikataa kusoma sababu wewe uko na PhD, permanent head damage. ID yako imesha damageiwa sasa. Hello. PhD yenye unafaa uwe nayo ni ile watu watakung'ang'ania uende ufanye kazi. Ni wewe mwenyewe uchague. Sijui niende hivi. Mpaka unafika mahali inabidi, jamani mtumishi niombee. Nimepata kazi nne. Sijui niende ipi. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnataka watoto wenu wawe na permanent head damage? Mpaka aanze kukwambia hakuna Mungu, watu ni Homo erectus na Homo habilis. Homo doibo.
Kuna vitu zingine mtu unafundishwa kwa unashindwa hizi vitu. Unajua secondary kuna vitu zingine hata ukiangalia unaweza hata uliza huyu mwalimu kama amechanganyikiwa. Na mwenye amefika secondary ananielewa zile vitu naongea. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanasema hakuna Mungu. Science wanakataa. Hakuna nani? Hata sisi tulikuwa nyani tukabadilika ndio tukawa watu. Sijui ni sokwe mtu ama ni nyani sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima wewe uombe Mungu mahali unaenda kupitia ni mahali sensitive kwa maisha yako. Sasa Mungu akutengenezee certificate yako, ikifika mbele ya kampuni fulani wanaanza tu kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda unafanya kazi vile Mungu anataka uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata wa kwangu nilimwambia sikizi, sitaki permanent head damage hapa. Kama unasoma, nataka usome kitu chenye unaelewa, utapata pesa. Sio uwe na permanent head damage. Nimenunua kachakula kangu, nataka kula kanyama sasa vizuri, sababu nimemaliza kusomesha. Wewe uko hapo umeketi na mke na watoto. Niliwaambia hiyo sitaki. Ukishaoa unajipanga sawa sawa, na mimi najibaki nikijipaa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa kama uko na mtoto lazima muombe na yeye aombe, ili roho yake iseme matamanio yake kwa Mungu. Tumeelewana? Roho yake iseme matamanio yake kwa Mungu, na wewe useme matamanio yako kwa Mungu, muunganisho hizo ima. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile Jumapili tulisema mtihani wa mwisho wa standard 8 na mtihani wa mwisho wa form 4 ndio unatengeneza maisha ya mtu. Na huwezi enda kutafuta kazi wa kuuliza report form ya standard 5. Huyu mtu atakuwa amechanganyikiwa. Huwezi uliza report form ya standard ya form 2. Huyu mtu atakuwa amechanganyikiwa. Chenye kinatafutwa ni certificate. Ulitoka tokaje primary? Ulitoka tokaje secondary? Huku kwingine unaweza ukanunua PhD, unaweza ukanunua hivi vitu zingine unaweza ukanunua. Kama naweza kukwambia mtihani ni huu, enda ufanyie nyumbani uje kesho, utaanguka huo mtihani? Hata utakaa ukose kulala, uchokore kila mahali, ukiona swali unachokora vitabu zote, huo mtihani utaanguka. Umeenda kufanyia nyumbani, ukianguka sio ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya secondary na primary maaskari wako hapo, wakiona unafanya unajinyosha mpaka wanakuangalia vizuri, wanajinyosha, ni kujinyosha ama ni kuchungulia ya mwenzako? Si tunaelewana? Unaangalia ukijinyosha, wanaangalia huyo anajinyosha ama anachungulia ya mwenzake. Unauliza wewe, kuna nini? Tumbo inauma. Ni nini unajinyosha nyosha hapa? Inabidi uingize maji kidogo, unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi mitihani zingine ukishatoka form 4 hizo zote unaweza pita, sababu mtihani unapewa uende ufanyie nyumbani ulete kesho. Mtihani unaambiwa enda research kitu fulani, unaenda una research kwa muda wako ulete majibu, ati ni mtihani. Hiyo utaanguka. Mtihani unaambiwa sasa wewe chinja chura na uangalie ndani na uirudi uishone na ianze kurukaruka kienda. Huo tayari ni mtihani. Huo utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari ya ni kemu ama ni bio? Bio. Bwana Yesu. Unajua kemu na bio kuna vitu zinavaana hapa kwa ajili ya udaktari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mitihani ingine lazima utapita tu.
Lakini standard 8 na form 4 haina mjadala, ni akili yako ifanye kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombe sana, usingojee kwamba mtu anaenda kufanya mtihani kesho ndio ung'ang'ane kuomba leo.
Mtoto
Tunaelewana? Usingojee sasa, mtihani ni kesho, njoo tuombe, njoo tuombe. Jiandae, ombea kila subject vizuri, ombea kila subject, ombea kila subject. Unajua akupe tu, yani akupe tu mtihani wa mwisho. Sasa wewe ukishaangalia yale matokeo utakuwa unaongea ukioshaona matokeo, si ndivyo? Wapa alipata 30, mwanangu jamani, ukapata tu 30 kabisa. Yaani tunataka ikusumbue kwa roho ili umwambie Mungu, Mungu angalia mwanangu amepata 30. Sasa 30 itampeleka wapi? Angalia mwanangu amepata 16. 16 itampeleka wapi? Ati hiyo ni percent. Sijui tunaelewana? Lakini kama huna breakdown yake ya masomo utaombaje? Oh, Mungu msaidie apite mtihani. Mtihani upi? Atapita mtihani upi? Kama subject ni 5, mitihani ni ngapi? 5. Kwa hivyo ukisema apite mtihani, labda atapita mo. Hizi zingine akianguka ataenda wapi? Kwa hiyo nitakana unaangalia max na unamwambia Mungu, naomba uongeze kwa hii subject, naomba uongeze. Ila ameanguka amepata 40. Na Mungu, mtoto amepata tu 40, hii atapata kazi kweli? Naomba muongeze angalau apate 60. Unaweza kuta Mungu amekupendelea, mtoto wako ndio wa kuonekana kwa TV amepita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi najua Taita Taveta mwenye atakuwa wa kwanza lazima ataonekana kwa TV. Sisi tunaelewana? Kila county lazima kuna mtoto wa kwanza kwa kila county. Hata kama umepata C minus na wewe ni wa kwanza, lazima utaonekana kwa TV. Tunaelewana? Si wewe ni wa kwanza? Wa kwanza ndio wataanza kutafutwa. Kwa hiyo ni sisi tunaomba ili wale ambao tunaweka mbele za Mungu, Mungu awasaidie wapite nini? Mtihani. Na ile mtihani watapita, ile certificate iwe inaweza wawezesha kupata kazi huko mbele ya safari. Ambia Mungu, sitaki nisomeshe mtoto anisumbue kesho. Nataka nisomeshe mtoto aniondokee ajisumbukie ke. Yeye mwenyewe ndiye atakuwa anajua nitakula nini, nitafanya nini, nitanunua nini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Nimeongea vitu vingi sana na sijui ni kwa nini. Mungu atusaidie. Hello. Mungu afanye nini? Atusaidie. Kwa zile vitu zote nimeongea, naamini kuna kitu Mungu alikuwa anataka kukufundisha. Na yule ambaye atakuwa kwa mtandao, kuna kitu Mungu atamfundisha. Chenye tunataka ni utukufu wa Mungu peke yake. Tumeelewana? Hata Yesu, watu walipokuja 70, aliona hao watu ni wengi sana. Baada ya mafunzo akawatuma wawili wawili. Endeni nyinyi, piteni huku, nyinyi endeni huku, nyinyi endeni huku, nyinyi endeni huku, tangulieni nitaku. Kwa hiyo na mimi labda hiyo kazi ndio nafanya. Hawa tumewatuma Mombasa, wengine tumewatuma Nairobi, wengine tumewatuma Voi. Kwa hivyo sasa saa ile nitaenda Voi, kuna mahali nitaenda kutua. Kwa hivyo sitakosa kunywa chai. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda Mombasa, nikisema niko Mombasa, sitatoka Mombasa na njaa, nitakunywa chai. Nikienda Nairobi, sitakaa Nairobi njaa, kuna mahali nitakunywa chai. Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo kazi ndio Mungu alileta. We pita hii, we pita hii, we pita hii.
Na ndio maana niliwaambia mimi sitajisumbua na kujenga, lakini sitakosa kuombea kujenga. Sababu hata ukifa utaacha hili jengo hapa. Lakini roho yako ikienda mbele za Mungu na upate kibali, hata labda Mungu anaweza angalia akanihurumia akasema, huyu ameingia kwa utukufu sababu huyu mtumishi alimng'ang'ania vizuri. Wacha kwa vile amefanya hii, wacha nimpitishe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu anasema ulipofanyia hawa wadogo ulifanyia mimi. Sasa kama mimi nitakuelekeza wewe urithi uzima wa milele, si nimemfanyia nani? Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimekupa chakula cha kisawasawa, umemkimbilia Mungu, umeingia katika uzima wa milele. Halo, tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo tunaenda kuomba. Wa ndoa ombea ndoa, wa mtihani ombea mtihani, wa biashara ombea biashara, ili Mungu atusaidie. Tunaelewana? Ili Mungu afanye nini? Sababu lile somo la Jumapili tulisema wakishaona umetoka kwa mtego wa kwanza, wanakufuatilizia wakurudisha kwa mtego ule ulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo utaona umetoka ndio, lakini unajua hujatoka nje. Sababu kuna mtego wa kwanza maaskari wawili, kuna mtego wa pili mlango, kuna mtego wa tatu mlango, na kuna mtego wa nne. So kuna lindo la kwanza na la pili na la mlango wa chuma. Na hapa mahali amelala kuna maaskari wangapi? Wawili. Na nikawaambia ya kwamba hao maaskari wawili ni miungu ya baba na miungu ya mama, wanakulinda usitoke kwenye maagano. Tunaelewana? Sasa ukishatoka kwa miungu ya baba na mama, unakuja kwa ukoo. Tunaelewana? Ukoo wanaona huyu anaenda wapi? Sasa wanakufanyia vitu vya kukurudisha nyuma. Si tunaelewana? Ukishatoka kwa ukoo unakuja unakanyaga mila. Mila wanaanza kukuambia sisi huwa hatufanyi hivi. Tunaelewana? Ukishatoka kwa mila, sasa huko kwingine kutafunguka kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuombe sana. Kama umebarikiwa sema amen. Najua nilikuwa nafikiria mtanyamaza, unajua nimewagombeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua heri nikwambie ukweli ukasirike, lakini huku mbele ya safari uone mafanikio. Hapo nikwambia utabarikiwa, nimeona baraka, nimeona gari inakuja kesho. Huna hata shilingi. Hii gari inakuja kesho lini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakufundisha vile utaponyoka. Sisi tunaelewana? Unajua wengi hatubarikiwi sababu yule aliyetuteka ako na nguvu na ako na silaha. Sasa unajua yule amekuteka, kama utakuwa na nguvu kumuliko, si utaenda tu kuchukua chakula chako vizuri. Akija tu na mgonga na bega anaanguka huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi tukiwa kijana tulikuwa na rafiki yangu huko Nairobi. Tulikuwa tunaenda gym kuinua chuma. Sasa tunataka tujipime. Tukiona mwanaume amekuja amejaza, unaenda kama umetaka kumgonga kipeps, uone kama ako sawa. Unaenda unamgonga ndi, pole pole, si pole, ulikuwa unapima nguvu zako na zake. Bwana Yesu asifiwe. Unamgonga unamwambia po. Na akikuwa unaona huoni barabara, pole pole pole. Akileta vita mnaanza mangumi. Sisi tunaelewana? Sasa tulikuwa tunainua gym. Sasa unaona mtu akikugonga uone amekuumiza, unaenda kuinua ile jiwe kubwa kabisa. Ndio ujenge kabisa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu wako hivyo. Sasa mimi nataka wewe kiroho chako uwe na nguvu na stamina. Kwa hiyo hata mchawi akija akijigonga kwako, yeye ndiye anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimetangulia kusema sisi superpower hatubatizi watoto wachanga.
Tunabatiza yule mtu anajielewa, akishabatizwa awe na uwezo wa kuzuia mganga kumroga. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uwezo wa kuzuia nini? Mganga kukuroga. Hiyo ndio baraka kubwa sana Mungu atakuwa amekupa. Kama unaenda kutafuta kazi kesho, mganga hatapita mbele. Si tunaelewana? Sababu akipita mbele anajua ni nani anaenda kugongana naye. Inabidi akuache tu pita, ngojee kale kadhaifu ndiye akagonge. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kama umenielewa, ninaamini Mungu anaenda kutenda jambo. Tunaelewana? Kama umenielewa, Mungu anaenda kufanya nini? Kutenda jambo. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa
Bwana wa mabwana,
kweli, sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa
sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
kweli, tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Ninaomba viti zisonge nyuma, alafu sisi tusonge kwa upande wa mbele. Kila mtu uende kumwomba Mungu vile unavyotaka Mungu akufanyie.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sasa na tunapoendelea, Mungu atusaidie ili kila mtu akaweze kutendewa kulingana na vile Mungu anataka. Tunataka umlilie Mungu, Mungu aweze kukusaidia. Tusonge tu mbele, kila mtu tusonge mbele tu. Kama unaombea watoto, unaendelea kuomba. Tunataka kila mtu aombe Mungu amsaidie katika jina la Yesu.